Majengo, kama nilivyokuambia shoga yangu, yule mtu ni ana hela na nimeishi naye ndani ya mwaka mmoja. Na sio kwamba hela anayo, sijui unanielewa. Na tukipata hela tunagawana shoga yangu kama tulivyoongea. Kwa naomba usiniangushe.
Haina shida, mimi sishindwi vitu vya sheria sheria, mimi sishindwi.
Usiniangushe wewe, si mwaya alafu. Waya washindwe kitu bwana.
Aha.
Kwa tunaenda shashwa.
Tunagawana hizo hela lakini akizitoa.
Tunagawana shoga yangu, sio ndio usiharibu sana.
Mimi ukinikorofisha namwambia baba mjengo.
Wewe uniamini au?
Utanipa hela?
Hela nakupa.
Haya twende.
Utapata hata 10%.
Haina shida kuhusu sheria, hakuna mwaya anashindwa kujua sheria.
Najua.
Haya twende.
Twende shoga yangu. Karibu kae. Karibu. Habari?
Salama, habari yako?
Salama. Kama nilivyokuambia, nimeamua nimlete mwanasheria kutokana na ule mgogoro tuliokuwa nao ili aweze kusuluhisha migogoro yetu. Mwanasheria, huyu ndio yule alikuwa mpenzi wangu, anaitwa Mr. Mahabari.
Habari zenu?
Salama.
Karibuni.
Asante.
Da, nikuhudumia kinywaji gani?
Kanta.
Na
Naomba nipatie Sprite ya baridi. Haya.
Naitwa Kaisiki, ni mwanasheria kutoka Bukoba mkoani Kagera. Ninaomba kujua jina lako.
Naitwa Mr. Mahabari.
Mahabari nani?
Mahabari tu.
Na jina moja kama mbwa. Aha.
Karibuni. Asante.
Asante.
Asante. Mr. Mahabari, naomba kujua huyu binti nani yako?
Huyu anaitwa Sanura, alikuwaga mpenzi wangu.
Mpenzi wako. Kwenye mahusiano yenu mmekaa muda wa miaka mingapi au miezi mingapi?
Miaka 3 mheshimiwa.
Miaka 3, kosa la jinai. Unajua Mr. Mahabari, kisheria ukikaa na mwanamke miezi 6 nani yako?
Ni mke wako.
Ina maana huyu ni mke wako. Nakuuliza, huyu tayari ni mke wako, si ndio? Nataka kujua. Kwa sababu kulingana na sheria inavyosema, ukikaa na mwanamke ndani ya miezi 6 tayari ni mke wako. Nataka kujua mlikuwa mnafanya mapenzi awamu ngapi kwa siku?
Sasa mheshimiwa, hilo habari ya kufanya mapenzi tena inaingilianaje hapa?
Hebu sema, wakati kwenye mahusiano yenu kuna vitu gani na vitu gani ambavyo umefanikiwa kuwa navyo?
Tumefanikiwa kujenga nyumba.
Mbezi Beach.
Mbezi Beach. Kitu kingine?
Tumenunua gari.
Gari. Kingine?
Kibanda cha M-Pesa.
Kibanda cha M-Pesa. Umefika mbali sana kimaendeleo. Kingine?
Na TV ya inchi 15.
Inchi 15 ushenzi huu, mwachie. Inchi 15. Mr. Mahabari. Mr. Mahabari, nilikuwa nataka kujua hii nyumba ya Mbezi Beach kulingana na sheria inavyosema, itabidi hii nyumba iliyoko Mbezi Beach umwachie Sanura. Na hilo gari uliuze. Tia sahihi hapa.
Sikiliza mwanasheria.
Tia sahihi hapa.
Lakini hivi vitu ni vya kuongea tu, sio kirahisi rahisi tu.
Lakini miezi 6 ni nani?
Kwa sababu kipindi mimi nachuma pia huyu kuna mambo yake ya ajabu kibao alikuwa anafanya. Kwa hiyo ni kama nimechuma peke yangu.
Sasa itabidi utie sahihi kwa sababu huyu tayari kisheria ni mkeo na inabidi tuendane na sheria kwa sababu sisi wa haya vitu vingi tunavijua ni sheria. Full stop. Kwa hiyo tia sahihi. Tia sahihi, tia sahihi hapa, tia sahihi. Tia sahihi ya hiyo nyumba ya Mbezi Beach.
Na seni hapa.
Saini hapo kwenye nyumba, gari saini kugawana. Ukimaliza hapo mpe na Mr. Mahabari. Mpe na Mr. Mahabari. Sawa. Mahabari, naomba tie sahihi hapa. Na hili gari ikiwezekana inabidi mliuze muweze kugawana.
Msikilize mheshimiwa, ndio sheria inavyosema.
Ndivyo sheria inavyosema. Tia sahihi hapa.
Sasa saini mimi natia wapi hapa?
Tia hapa sahihi.
Andika, sheria ndio inavyosema. Unataka kupingana na serikali? Unataka kupingana na serikali?
Tia sahihi, pingana na serikali.
Sasa hapa natia sahihi wapi?
Tia hapa sahihi. Dada, samahani.
Mbona beba soda yangu na iko nusu?
Mimi nikaza umemaliza ipo nikaza umemaliza ku
Wewe unakosaje kuwa na utaratibu? Unabebaje soda kwenye meza ya mtu na iko nusu? Kwanza hii soda hapa mnauza shilingi ngapi?
1000.
Mnauzaje soda 1000 wakati uko kwetu kwenye mabanda watu wanauza soda shilingi 500? Nakuuliza wewe. Kwa nini unachukua soda yangu?
Tofautisha kule na huku. Hii ni baa kubwa. Hii ni baa kubwa dada. Baa kubwa hiyo.
Sasa kwa kuwa ni baa kubwa ndio fanya kitu shilingi 1000. Naweza nikawashtaki kwa sababu mimi niko kisheria anytime. Naweza nikawashtaki.
Na
Na wewe kwa nini ulete kwenye mimi kwenye baa kubwa? Suruali lenyewe sijashona.
Unaharibu, unaharibu, unaharibu.
Shati lenyewe nimekosa 500 ya kushona, unaleta kwenye baa kubwa kwa sababu gani?
Ai Mungu wangu.
Nakuuliza wewe.
Wewe mbona unakuja tunafanya?
Ungeenda kwenye baa ndogo, umeshindwa kwenda kwa Mama John, kwa Mama Aisha pale ukaenda kununua soda yako ya 500.
Mbona unanidhalilisha? Umesahau tunafanya nini hapa?
Bwana hakuna mbamba ya kuleta mtu soda 1000.
Wewe umesahau tunafanya nini hapa?
Isiisha kwa sababu gani?
Sio kitu gani wewe?
Isiisha kwa sababu gani?
Tunadili hela nyingi.
Wewe mimi toka jana sijala chakula wala sijala chochote. Suruali lenye hili hapa sijashona, kakaangu huyu shahidi angalie. Umeona? Ni shilingi 500 kushona hii suruali. Lakini nimejitolea nimekuja hapa afu nakuja kubeba soda.
Wewe sheria wewe.
Ah.
Umeharibu, umeharibu.
Ah, subiri. Mr. Mahabari, kulingana na sheria
Sikiliza, hakuna sheria wala nini.
Lakini nimepitiwa tu.
Sanura. Sikiliza, mimi nina akili zangu timamu na nimekuja hapa nimekuheshimu.
Naelewa, najua.
Sikiliza. Huyu mwanasheria huyu.
Ni msomi.
Sikiliza nikwambie, kaa chini. Kaa chini. Sikilizeni niwaambie, mimi nina akili zangu timamu. Najua kabisa wewe sio mwanasheria. Toka unakuja nimekucheki nikaona hamna sheria hata kidogo. Tena unaonekana hata darasa la pili yenyewe hujafika. Alafu mnaniambia habari na hapa kusaini si saini, hakuna cha saini wala nini.
Basi ungesaini tu kabisa. Lakini unapigana na serikali.
Pumbavu. Mtasaini wenyewe, hakuna serikali wala nini. Hiyo serikali yenyewe mimi ninaifahamu vizuri. Lakini sio mpumbavu mpumbavu huyu mwanasheria huyu. Tena kuleta mambo yako.
unaisonta sheria?
We mbwa. Unaona ulivyoharibu?
Hapana.
Umeharibu wewe, tushakosa hela sasa. Tumekosa hela.
Mwana mwenyewe ana hela yule, unashindwa kujiongeza.
Ana hela wapi wakati umeharibu mbwa wewe?
Anatafuta sababu sio kichwa wala miguu, yule hana hela.
Ana hela wakati umeaibisha, umeaibika kwa soda tu ya.
Tuondoke bi mdogo.